Shalom. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Nchi ya Tanzania ni nchi yenye heshima sana. Kuna doa limejitokeza na inashika kasi sana la kupotea kwa watu. Mara tunasikia wametekwa, mara wengine wanasema tunachinja watu, tunachinja chinja, anasema sijui mimi nilikuwa polini nafanya mambo ya ajabu. Yani watu wanaongea vitu vya ajabu ambavyo haviingia akilini, huku watu wanapotea, watoto wanapotea. Na ninahisi labda serikali imepambana, labda imefikia hapo ilipofikia. Lakini tujue jambo moja, Daniel alimwambia Nebukadneza, utajua kwamba yuko Mungu mbinguni. Utajua kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye anaongoza wanadamu wote. Nami kama mtumishi wa Mungu nikiwa kwenye mlima huu wa maombi na kutangazia wewe Mtanzania ambaye utakutana na klipu hii, ndani ya mwezi mmoja, ndani ya mwezi mmoja, yani siku 30, yani ndani ya siku 30 Tanzania itajua kwamba yuko Mungu. Itajua ya kwamba yuko Mungu. Tanzania na Watanzania watajua ya kwamba yuko Mungu mbinguni ambaye ndiye anayeongoza falme zote na dunia nzima na majeshi yote. Yeye ndiye Bwana wa majeshi. Yeye ndiye muweza wa yote. Ndani ya mwezi mmoja, hawa wanaoteka watu, hawa wanaopoteza watu, hawa wanaoiba watoto, hawa wanaoumiza mioyo ya watu wengi. Kila mzazi anajua furaha ya mzazi sio pesa, furaha ya mzazi sio nyumba, furaha ya mzazi ni watoto. Mtoto anapopotea ni heri angekufa mzike. Mtoto anapotea ujue alikoelekea, na mtoto akui kwa wazazi, ila kwa watu ambao mtoto hawahusu wanaona ni kawaida, ila kwa watu ambao mtoto anawahusu wanaumia. Nami nimesimama kwa jina la Bwana wa majeshi, nikiwa ni mtumishi wa Mungu, kusema kwamba mwezi mmoja hiyo roho haitakuwepo tena Tanzania. Na hao wanaofanya hii kazi wakiendelea kutukuka na kustawi na kuona kwamba ndio biashara ya kufanya sasa, watakuwa wamefika kikomo chao, na Mungu wa mbinguni atashughulika nao. Nisikilize vizuri. Nilitoa klipu moja nikasema wakati ule wa corona imepamba moto, nikasema ndani ya siku 40 corona haitakuwepo Tanzania, na zile siku zilipoisha haikuwepo. Na leo nasikia niseme kwamba ndani ya siku 30 utekaji hautakuwepo. Wanaoteka watakuwa wamejulikana live, hawataweza kujificha, na Mungu wa mbinguni na serikali ya ufalme wa mbinguni itakuwa imehusika nao. Mungu ibariki Tanzania. Mungu ibariki Afrika. Mungu isaidie Tanzania. Amen.